Atakuwa amenisaidia, amenifanyia. Unasikia, kuwa mtu muko focus na usikuwe na jisahau. Nyingine kitu nitafuta kuambia kuwa mtu utakuwa na affirmation za mzuri kwa maisha yako. Unasikia? Juu kila siku sio unakuwa nalamuka kila siku. Kuwe na wewe mwa hii maisha tunaishi. Kuko watu tu biko tu pale. Hmm? Kila siku batakudona, watakuwa kuonesha wewe ni mdogo. Batakuwa kuonesha wewe hauwezi kitu. Batakuwa kuonesha wewe bila hapo wewe hauendi fasi. Unasikia? Mais kitu mimi nitafuta kuambia, tia mwakili yako wewe na Mungu wako, na Mungu anakujua, Mungu alikuchapa kudunia, akwe mkubwa wako, akwe mdogo wako, akwe nani yako, usitike apate nafasi ya kuingia mwakili. Unasikia pale vile, usitike apate maneno yake ipate kuingia mwakili yako, usitike maneno ya watu ya kutoka nje. Juu kuko watu yuko pale vile, hmm? Banashindwa kukuwa focus na vie yao, mais banaza penda bakudrain wewe, biko penda maake wewe bakushushe, eh? Olia wewe wakwe focus, hmm? Bapigane bapambane rêve zabo zikuwe, mais bakiona mtu mwingine Mungu apambania rêve yake ikuwe shimame, biko pale vile prêt kukiashimamisha we. Usikuwe unaona mtu anakwambia soko ajitafuta, unasema oh, we basi ukuwe na pumuzika, ukuwe na enjoy hata bro, ile mawazo ya vile bro, ukianza sikia tu vile ule mtu jitie mbali, usikuwe natika mawazo yake ingie mwakili, unasikia? Nako kitu mimi niko naona hii kitu ko surtout sana kwa Kristo, unakutana ni watu wenye akiona kuwa afanya kitu kama uko unauzisha tapenda kukopesha jua kudrain, hmm?